Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi.
Karibu kwenye Shamba Shape Up Safari. Shamba Shape Up wamesafiri kuja kaunti ya Kisii ambako hali nzuri ya hewa hufanya eneo kuwa kijani kibichi, lakini wakulima bado wana changamoto.
Kwenye hiki kijiji cha Eng'orwa hapa Keroka, tunakutana na Moseti Rangondi anayeishi na kijana wake Gideon. Anaishi kwenye shamba lake la ekari 2 na jamii yake pana. Bwana Moseti na Gideon, mmekuwa mkifanya ukulima hapa kwenye miaka ngapi hivi?
Yaani miaka mingi tumefanya kuanzia kitu kama mwaka 88 hadi mpaka wakati huu. Sasa hii kazi ya kulima ndio kazi yangu hasa ya kunisaidia ya kuweza kupata mapato kidogo tu ile ya kuweza kuendelesha maisha kujimudu naye.
Unakuza nini katika shamba lako?
Zamani ilikuwa nikikuza mahindi, mahindi ikawa imeanza kuwa na uregevu wa sijui sasa shida ilitokea wapi ya ugonjwa. Hii ukulima nikarudi kwa hivi tu ya miezi chache. Huwa nikipanda carrots, pilipili hoho, cabbage, nyanya, hata watermelon niko naye.
Na sasa ungependa Shamba Shape Up akusaidie kivipi?
Sasa mimi ningeweza kuomba sababu najua naye kwa ajili ya kulemewa na mambo mengi, lakini Shamba Shape Up kama itaweza kunisaidia na utaalamu fulani ile ambayo itaweza kanisaidie ya kuweza kuendeleza hii kilimo yangu, nione kama itaweza kujimudu naye nisaidie.
Basi usitie shaka, Shamba Shape Up tuko hapa na tumekuja na wataalamu na tutafanya kazi na yeye na kukupatia mawaidha ili ukuwe mkulima hodari kabisa. Moseti amekuwa mkulima zaidi ya miaka 20, ambapo anafanya kilimo mchanganyiko. Anakuza mazao mchanganyiko ya mboga kama nyanya, karoti, kabeji na hoho, na pia na mifugo kama kuku wa kienyeji na ng'ombe.
Hata hivyo, mashamba hapa Kisii yanaendelea kuwa madogo madogo. Hivyo, kama Moseti na familia yake wanataka kupata mapato yoyote kutokana na shamba lao, wanahitaji kuboresha njia zao za ukulima. Na hapo ndipo Shamba Shape Up na timu yake ya wataalam inaanzia kazi.
Kufuatia mabadiliko ya hali ya hewa, wakulima wanahitaji kuimarisha mashamba yao. Hii inaitwa kuwa climate smart. Na mtaalamu wetu John kutoka CIAT yuko hapa kutueleza zaidi. Bwana John, mkulima anaweza kujihami kivipi ili kuendeshana ama kuendana na mabadiliko ya hali ya anga?
Kwanza ile tunahimiza wakulima wajaribu kutumia mbinu mzuri kama za kulima mapema, kupanda mimea ile inastahimili mvua kidogo. Pia tunahimiza kila mara wawe wanawacha mazao ile mabaki ya shamba kwa shamba, wazuie, waweke kama vituta ya kuzuia mmomonyoko wa udongo, ndio ili rasilimali tumeweka na mbolea tumeweka huko isiende na maji huko, itumike na mmea ile tumeweka tu kwa shamba. Unalima kidogo, unabadilisha mmea tofauti tofauti, alafu unajaribu kuweka mbolea ya kutosha ili mmea iwe inaweza ikatupatia mazao mzuri.
Mimea ikue hivyo vizuri hivi, utatumia mbolea gani?
Mbolea ambao unaweza ukatumia kuongeza mazao, unatumia kama ile rasilimali tuko nazo nyumbani, kama samadi ya ng'ombe, kutumia kama mabaki ya shamba, watumie kama matawi kutoka kwa miti, compost, zile wako nazo, lakini wachanganye na ile mbolea kutoka madukani ili wapate mazao ya juu, lakini wanatunza mchanga yetu iwe kwa ile hali ya safi, ile itatupatia mazao kwa muda mrefu, kwa miaka zijayo.
Kutengeneza mbonji ama mbolea asili kwa ajili ya shamba lako, kusanya samadi kila wiki. Irundike kwenye sehemu yenye kivuli ili ioze. Geuza kila mwezi.
Ongeza samadi mpya kwa upande wa pili, ili kama ukitaka kuitumia utaanza kwa upande wa kwanza kwa utaratibu.
Na upimaji wa hali ya udongo una umuhimu gani?
Na upande wa kujua madini ile inakosekana kwa shamba, ni huwa tunasema kitu ya kwanza mkulima anatakikana afanye kujaribu mwenyewe kujua. Akienda kwa shamba ataona hiyo ile ukosefu wa madini kwa mmea kwenyewe. Kama madini ile ya phosphorus, unaona tu rangi ikiwa kama papo hivi kwa majani, hiyo unajua madini ile inakosa ni phosphorus. Ikiwa kama ni madini ya potassium, yenyewe inakuwa inaanza kukauka kutoka kando huko, alafu ikienda ndani. Na ikiwa kama ni nitrojeni, hiyo inaanza kukauka kutoka ndani, ile huwa tunaita midrib hapa ndani, ikienda nje. Sasa mkulima kama amejua namna hivyo, ataenda kwa wataalamu ajaribu kuona ni madini gani inaweza ikasaidia, anunue kama mbolea ili aweke kwa shamba.
Kufuatia ushauri wa wataalam, nadhania kitu cha kwanza tunachohitaji kufanya ni kupima udongo. Matokeo yenye afya na ubora hayatokei tu kiajali shambani. Inahitaji mpangilio madhubuti kuulisha udongo wako ili kupata mavuno mazuri. Na hapa ndipo kupima au kuchunguza udongo ni muhimu kufanikisha shamba. Kwa sababu kupima udongo ni muhimu sana, tunahitaji kumuuliza mtaalam kutoka Soil Cares kutusaidia kufanya kipimo kabla tujafanya kitu chochote zaidi katika shamba hili.
Kukusanya sampuli nzuri ya udongo, chimba shimo la futi 1 kwenda chini kwenye shamba lako kwa kutumia chombo cha kuchimbia udongo au panga. Chukua kiganja cha udongo kutoka kwenye kifaa cha udongo au kutoka kwenye upande wa shimo. Weka udongo kwenye mfuko na chukua sampuli zaidi kutoka sehemu 20 tofauti kuzunguka shamba ambako mazao yanaoteshwa. Utatumia mfumo wa zigizagi. Tambulisha mfuko kwa kuandika jina lako, namba ya simu, ukubwa wa shamba na nini unachotaka kupanda. Kisha peleka maabara. Soil Cares wana maabara ya kuhamahama ambayo inaweza kuja katika kijiji chako kukurahisishia upimaji.
Na tuna majibu. Bwana Timothy, umechukua sample ya udongo ukaupeleka kwenye maabara, sasa matokeo ni yapi?
Tukiangalia udongo wa Bwana Moseti, anataka kupanda pilipili hoho katika ekari 0.3. Tukiangalia chumvi ya udongo yake, yani soil acidity, iko katika 5.0. Kwa hivyo lazima ataweka agricultural lime katika shamba lake ambayo ni kilo 350. Tukiangalia virutubishi vingine, nitrojeni, fosfori, potassium na madini madogo madogo. Nitrojeni na potassium iko chini, kwa hivyo atahitaji kuweka kilo 28 ya mbolea ya mea 17 17 17 katika upanzi. Alafu wakati wa kunyunyuzia top dressing ataweka kilo 7 za mea CAN. Tukiangalia afya ya udongo wako Bwana Moseti, ni kwamba umefanya vizuri katika kuweka mbolea ya kienyeji katika shamba lako, lakini tunahimiza uendelee kuweka. Kwa hivyo mwaka huu ongeza tani 1.5 ya mbolea ya kienyeji katika shamba lako. Matokeo mengine tukiangalia upande wa mimea ambayo inaweza kuwa vizuri katika shamba lako, sana sana karoti katika shamba lako itafanya vizuri na mimea ingine yote ya mizizi. Mwisho tunahimiza kwamba wakati unaona magugu katika shamba lako, hakikisha umeyapalilia magugu kabla yaweke mbegu katika shamba lako, na kila wakati panda mbegu ambazo zimethibitishwa na tumia mbolea baada ya kupima udongo wako.
Wakulima watapata ofisi zenu wapi ili mchanga wao uweze kufanyiwa utafiti?
Kampuni yetu ya Soil Cares huwa inawafikia wakulima kwa sababu tuna maabara ambayo ni za kutembea, zinafanya utafiti na uchunguzi katika vijiji. Kwa hivyo tunakupatia nani zetu, unatupigia wakati mmejitengeneza kama kikundi, mnatuita, tunakuja kwenu, tunafanyia utafiti siku hiyo, tunapatia matokeo yenu siku hiyo. Hatuhitaji mkulima kuja kwenye ofisi zetu ili asaidiwe.
Kwa Kwa muda mrefu, Moseti na familia yake wamekuwa wakitumia mbolea ya DAP wakati wa kupanda, lakini sasa tunajua hii lazima itabadilika. Tumemwalika Margaret kutoka MEA kutuambia mbolea gani Moseti anapaswa kutumia na wakati gani wa kutumia. Na niliona unatembea tembea kwenye shamba na najua umejionea mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo tueleze umejionea yapi kwanza?
Nimetembea kwa shamba hili, wamepanda capsicum na kuna maoni tofauti ambayo nimeona na ningependa kueleza mkulima. Na ya kwanza ningetaka kuambia mkulima, niliona matunda ni madogo madogo zaidi. Ninajua wewe kama mkulima ulipanda ili upate mazao mengi, matunda yawe makubwa, lakini unapata kiwango hiki inaonyesha mchanga iko na shida fulani. Na kutokana na kupima mchanga, kwa sababu tayari wamepima na kuna matokeo ambayo tumepata, inaonyesha level ya potassium iko chini sana. Potassium inasaidia sana katika kufanya quality ya matunda yako ikue juu na pia size ikue mzuri. Ndio wakati unapeleka sokoni utaweza kupata pesa mingi kutokana na matunda haya. Lingine ambalo nimeona wakati nimekuwa nikitembea, unapata mimea yako matawi yanabadilika rangi, sio kijani kibichi kama kawaida. Kuna madini ambayo inakosa, na wakati unaona ina turn yellow, inamaanisha levels of nitrogen ni kidogo sana. Na kawaida mimea yako nikiona, ninaona pia haijapaliliwa. Kwa hivyo inamaanisha ile mbolea ambayo uliweka, kuna competition kati ya mimea na makwekwe. Kwa hivyo ndio lazima mazao yako yaende juu, lazima shamba iwe safi. Fertilizer ambayo unaweka kama mbolea ambayo unaweka isaidie mimea peke yake.
Margaret, hatua ya kwanza ungetaka kupendekeza mkulima afanye nini?
Yes. Ya kwanza ningetaka kuambia mkulima, wakati anatayarisha shamba lazima ufanye vile inastahili. Lazima wakati unalima uhakikishe umelima deep plowing. Ni vizuri kabla ya mvua. Itasaidia kama ni makwekwe, wakati utalima mizizi ya makwekwe itaweza kukauka, na kutoka hapo lazima utumie mbolea ambayo inastahili. Wakati unajitayarisha kupanda, unahakikisha umetengeneza nursery. Wakati itakuwa ready for transplanting, utakuja kwa shamba yako ambayo imelimwa vizuri pia. Wakati umenunua paketi ya hiyo mbegu, hapo wamepeana space. Kisha unaenda kwa shamba lako, unatengeneza the mashimo ya kupanda, unaita planting holes. Kisha ukishamaliza kutengeneza mashimo yako, utakuja na mbolea ambayo unataka kuweka kwa mashimo.
Sasa tueleze kwa kulingana na shamba hili la Capsicum, mkulima atatumia mbolea gani na kwa kiwango gani?
Katika ukulima wa capsicum, kulingana na soil results ambazo niko nazo, mkulima tunamweleza tumepata level ya nitrogen ikiwa chini sana, na nimeonyesha majani ambayo yana turn yellow, inaonyesha N deficiency. Matunda ni madogo, quality yake iko chini zaidi. Ni kwa sababu pia K iko chini. Kwa hivyo fertilizer ambayo ningependa mkulima utumie ni NPK 17 17 17. Ukichota hii ikiwa level it's around 10 grams. Kwa hivyo kwa kila mmea kulingana na results na fertilizer ambayo iko hapa unaweka 20 grams per planting hole. Kwa hivyo unachukua mbili, unaweka. Ukishaweka unachanganya vizuri na mchanga kabla ya kupanda. Hiyo itazuia mbegu wakati itaingia hapo isiweze kuchomeka kwa sababu ya mbolea. Baada ya muda fulani, from 4 weeks to 6 weeks, hakikisha umekuja kuongeza top dressing fertilizer kulingana na matokeo ya utafiti. Kuja weka CAN kiwango kile kile. Ni sawa mkulima?
Una swali lolote mkulima? Shida tuko naye sana, pesa naye ni kidogo tunakuwa naye. Siku hizi naye mbolea watu tumeshindwa kuamini watu. Hata mbolea zingine unaenda unachukua kutoka mahali zinastahili kuchukua. Hiyo mbolea ukiweka chini ya nini ya cement, ukanyage unakuta ni mchanga, sio mbolea.
Wakati mkulima unaenda kununua mbolea, uende ununue kwa trusted agrovets. Unajua bidhaa zake zimekuwa original, si hizi fake za kuleta hapa na pale. Jambo la muhimu zaidi, wakati unaenda kununua fertilizer ama mbolea yako kutoka kwa duka fulani, Hakikisha imeandikwa Mmea. Hiyo brand lazima itokee hapo, Mmea Fertilizer. Usiende tu ukapata mbolea imewekwa kwa mfuko ambao hauna, ama maybe iko na jina ingine ama ambao haina jina na ukachukua. Na pia wakati unaenda kununua mbolea, ni vizuri upatiwe official receipt. Na hiyo official receipt usipoteze, ukae nayo. Ndio wakati utakuja uone kuna shida fulani, maybe quality iko na shida, ni rahisi sana kukufuatilia na mazao yako itakuwa vizuri sana.
Naona umepata maelezo mazuri kuhusu kilimo hifadhi.
Kweli kabisa, na pia kuhusu aina ya mbolea ya kutumia. Lakini sasa naona tuangalie rekodi za Bwana Moseti, kuangalia kama shamba lake linampatia faida.
Kweli kabisa, na pia mimi namngojea mtaalamu aje atueleze kuhusu mboga.
Sawa sawa, kuna mengine mengi hapa kwa Shamba Shape Up.
Karibu tena katika Shamba Shape Up. Tuko kaunti ya Kisii na mkulima wetu Moseti.
Karibuni tutajua tatizo gani liko kwenye mazao yake ya mboga.
Moseti amekuwa na matatizo ya nyanya zake zimekuwa zikishambuliwa na viwavi hatari vinavyoitwa Tuta absoluta. Tumemuita Benson, mtaalam kutoka Syngenta, kutuambia jinsi ya kumudu hawa wadudu. Bwana Benson, umeangalia kwenye shamba hapa ya Bwana Moseti. Ukiangalia umeona, maoni yako ni yapi?
Vile nimepitia hii shamba la Bwana Moseti, kuna vitu vichache nimeona. Kuna mdudu ambayo tunaita Tuta absoluta. Nikiangalia umeshamshambulia katika shamba lake.
Na sasa mtu awezeje kujua huu mdudu, unaweza kumtambua kivipi?
Kitu cha kwanza ambacho kitafanya mkulima apate kujua katika shamba lake kuna tuta, akipita katika shamba lake ataona nyanya matawi imekuwa namna hii, ambapo inafanya kitu tunaita burrowing katika matawi ya nyanya. Alafu finally inaanza kukauka. Wakishamaliza kwa matawi, watamalizia kwa nyanya. Na sasa wakiingia katika tunda la nyanya, utaona wakifanya huu uharibifu. Kwa hivyo mkulima asipomakinika, anaweza kupoteza zao lake lote katika shamba lake. Pili, ikiwa mkulima hakuweza kugundua kwamba hiyo ndio changamoto alikuwa amepata, nyanya zake zinaweza kaa kama zile zimeungua. Naweza fikiria mtu alipita na moto kwa umbali, lakini hakuna moto. Shida ni Tuta absoluta.
Tuta. Na sasa suluhisho ni ipi?
Suluhisho ni kutumia dawa ya Pegasus ambayo tumetoa kwa ajili ya huyu mdudu ambaye anaitwa tuta.
Na tatumia kivipi?
Katika pomba lake moja la pump atakuwa anaweka mililita 25 katika pambo yake. So baada ya wiki moja atarudia na hiyo dawa ya Pegasus, alafu anyunyizie mimea yake, hasa hizi nyanya. Atakuwa ameangamiza huyu mdudu wa tuta.
Ni muda gani itaweza kuchukua ikimaliza hiyo mdudu kuangamiza?
Dawa ya Pegasus ukishapiga iko na nguvu ya kuangamiza hao wadudu. Kati ya masaa 24 utapata ya kwamba hao wadudu wote wameangamia.
Okay. Sasa Benson, kwa hivyo sasa tujitayarishe tupige dawa.
Sawa sawa, dawa iko. Kwa hivyo sasa mkulima tutamuonyesha jinsi ya kupiga ili tupate kuondoa hii shida tunaona hapa.
Bwana Moseti, uko tayari kupiga dawa eh?
Niko sawa.
Haya.
Pegasus ni viwadudu ambayo unaweza kutumia kuzuia Tuta absoluta kwenye nyanya zako. Changanya mililita 25 za Pegasus kwenye lita 20 na nyunyizia mimea yako. Kisha rudia baada ya wiki moja. Baada ya kunyunyizia Pegasus kwa ajili ya Tuta absoluta, unahitaji kufuatia na dawa ya Match iliyochanganywa na Dynamic. Tumia mililita 25 za Match na mililita 25 za Dynamic kwenye lita 20. Hii ni dozi mara mbili ya viwadudu.
Kubadilisha dawa kama hivi kutazuia wadudu kuwa sugu kwa madawa. Kama wadudu watakuwa sugu kwa madawa unayotumia, hautaweza kuwaondoa. Mtaalamu anamwonyesha Moseti jinsi ya kunyunyizia nyanya zake. Amevalia nguo za kujikinga na dosi sahihi.
Kuweka rekodi kwa wakulima ni muhimu sana. Itakusaidia kujua kama unapata faida au hasara. Nitaka kujua kama Moseti anaweka rekodi mzuri.
Kwa hivyo nikamwalika mtaalam kutoka Hand in Hand kuangalia mambo ilivyo. Ni kosa gani kubwa ambalo wakulima wanafanya wakati wa kuweka rekodi?
Wanabiashara wengi hawaweki rekodi, lakini ndio unaona hakuna mwanabiashara wengi hawapanuki kibiashara, si kwa sababu hawana pesa, lakini ule utaratibu wa kuchunguza biashara yako vile inaendelea inategemea na rekodi yako, na ndio itakusaidia kujua vile utapanuka.
Bwana Gideon na Moseti, mnaweka rekodi zozote za kumbukumbu kwenye shamba lenu?
Unajua sasa sisi kama wakulima, unajua sasa tunapoenda kununua vitu, kununua na kuleta na kuweka risiti, unatupa hapo. Basi ukienda ukipata ingine unatupa hapo. Wakati sasa tumepanda mimea, tumeuza, ile pesa unapata ndio unafurahia naye, unamalizia shida yako venye vile umekuwa ile ambayo umekumbana naye.
Sawa sawa. Bwana mtaalam, bila shaka nimeona ukizikagua rekodi za Bwana Moseti. Amefanya kazi mzuri ama anafaa kujitahidi kidogo?
Na naona amefanya kazi mzuri haswa kwa upande wa kuandika zile bidhaa na kuuza kwa ukulima wake, lakini zile rekodi ameweka ni rekodi moja na kuna zingine mingi anastahili kuwa nazo kila wakati. Kuna umuhimu wa kuweka rekodi, na ukiweka rekodi itakusaidia kujua biashara yako inaendelea aje, na itasaidia utaweza kujua vile biashara inapanuka, na kama biashara yako inaenda chini pia utaweza kujua kupitia kwa rekodi, kwa sababu hiyo ndio itakuwa inaangalia kila siku, kila mwezi na kila mwaka vile biashara yako inapanuka. Rekodi itaweza kukusaidia kujua ya kwamba unaweka faida ama huweki faida. Pia rekodi itakusaidia wakati unapohitaji mkopo kupitia kwa benki zetu hapa Kenya, ndio waweze kukupea mkopo, watapitia kwa rekodi zako kuona vile unaweza kuwa ukifanya ukulima wako, na kupitia hiyo utaweza kujipatia mkopo kutoka kwao na itakusaidia hata kupanua biashara yako.
Wataweka rekodi ya aina gani?
Rekodi ya kwanza ile muhimu sana kwa kizungu tunaita cash book, na iko na kolamu mbili. Kolamu ya kwanza ni ile pesa ambayo inaingia na kolamu ya pili ni ile pesa ambayo inatoka. Kwa hivyo unaponunua vitu hiyo itakuwa kwamba ni kolamu ya zile pesa zinatoka, na unapouza itaingia kwa zile pesa ambazo zinaingia. Kwa hivyo cash book itakusaidia kwa kujua ni pesa ngapi umetumia kwa kununua bidhaa na ni pesa ngapi kiuza bidhaa yako umeuza kiwango gani. Tuseme kwa mfano unafanya ukulima wa nyanya, unaponunua zile bidhaa zako kama dawa ya kunyunyuzia nyanya, unapouza, kwa hivyo kwa cash book utaweka zile pesa zinaingia na zile pesa zinatoka kwa biashara, na itakusaidia. Pia kuna rekodi ingine tunaita purchase book, ile ya kununua. Unaponunua pia utapata kuna zile vitu za kununua unanunua, zingine unanunua kwa kulipa cash na zingine unanunua kwa credit ambao mtu anakukopesha. Unaenda kwa duka unapewa bidhaa ambazo hujalipia. So ukija unafungua purchase book na una record hizo bidhaa hapo zile zote umenunua. Na pia kuna the sales book hiyo ambayo utatumia pia unapouza bidhaa yako. Mtu anakuja ananunua nyanya zako, anakuja anabeba maziwa yako na amesema atakulipa wiki inayokuja. Hapo ndio utarekodi yule mtu na ile maziwa lita ngapi amebeba, ile pesa ambayo anastahili kukulipa kwa hiyo mwezi. So hiyo itakusaidia hata wakati haukumbuki, utaweza kurudi kwa ile record na utaangalia ujue ya kwamba fulani hajanilipa kwa ile mwezi. Kwa hivyo sasa naweza mfuata ndio nipate pesa yangu. Na kupitia kwa hiyo njia biashara yako itaanza kupanuka, kwa sababu rekodi itakuwa inaongea yenyewe, inakuambia hapa fanya hivi, hapa tekeleza hivi, na mambo yote yote itaenda sawa sawa.
Mko na swali lolote kwa mtaalam?
Mi ningependa mtaalamu atuelezee ni kitabu, ni rekodi gani mzuri tutaweza tumia kwa kuweka hizo rekodi zetu.
Unapotaka kuweka rekodi, unaweza nunua kitabu moja kama counter book, na mbele ya hiyo kitabu ndio utatengeneza cash book yako.
Na ukinunua counter book utapata iko na square ndani. Kwa mfano, kwa page moja unaweza kuandika cash in na cash out, pesa ya kuingia na pesa ya kutoka. Vile vile kwa hiyo kitabu moja, ukienda nyuma yake ama katikati, utaweza kurecord the purchase book. Pia mwisho wa kitabu utarecord sales book, na hapo ndio utakuwa unaandika zile vitu ambazo unauza, na utaweza kuibeba hata ukienda kwa shamba yako unatumia, una record hapo na unarudi kwa nyumba unaiweka vizuri.
Asante sana Bwana Wambua.
Moseti na watoto wake wanatumia fanusi ya zamani kwenye nyumba yao usiku. Hutoa mwangaza hafifu sana na moshi mwingi ambao sio mzuri kwa familia. Bwana Mseti, unatumia kiasi gani cha pesa kwa kununua mafuta ya taa?
Natumia kama 120.
Sasa Gideon, hebu fanya hiyo hesabu. 120 kwa wiki moja. Kwa mwezi itakuwa ngapi?
Kwa mwezi times napata ni 480.
480. Na kwa mwaka?
Na kwa mwaka inakaa ni 5760.
Sasa mzee, hiyo 5,000 ungefanyia nini?
Hii ingeweza kulipia hata school fees ama kazi yote tu. Kazi ni mingi.
Tumeleta kitu kingine cha kuokolea jamii hii.
Mfumo wa D-Light D20 wa nyumbani ni mtandao binafsi kwa ajili ya nyumba yako. Inajumuisha kinasa mwanga, batri mbili ambazo huendesha taa mbili za kutundika za sola, swichi mbili za taa na fanusi ya kubebeka. Betri pia inachaji simu yako. Kwanza pigilia kinasa mwanga kwenye paa, kisha unganisha nyaya zake kwenye betri na gongelea betri kwenye ukuta. Weka nyaya za taa ambako unataka taa zitundikwe. Weka swichi kwenye ukuta. Kuna soketi mbili za ziada, hivyo unaweza kuongeza taa mbili za kutundika. Na kwa hivyo upikaji wake na kusoma kwa watoto hautakuwa wa kuchokesha tena.
Umekuwa uboreshaji wa kufana sana. Moseti na familia yake sasa wana mwanga wa kutosha kufanya kazi, kuweka kumbukumbu wakati wa usiku, na watoto wanaweza kumakinika kwenye masomo yao.
Ni muda wetu sasa kusema kwa heri kwa familia hii na kutafuta mkulima mwingine wa kuboresha. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.